Karibu sana Kwale, karibu sana. Welcome, welcome.
Asante sana kakangu Waziri Mvurya. Kwale oye! Viongozi wenzangu waliofika, wana UDA na viongozi wa mashinani, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Tunaambiwa hususan sisi wa Mijikenda kwamba muomsikizi kambirwadi, si ndio? Bila shaka baada ya mazungumzo mliopatiwa na viongozi wao wote, ikiwa bado hujageuka ukaangalia upande wa UDA, basi wewe si wetu. Sidhani yangu itageuza, manake mengi na sababu tumepatiwa kwa nini tuingie katika chama cha UDA. Lakini kabla sijazungumza mambo ya UDA, wengi kama mnavyojua, na kakangu Waziri Mvurya amezungumza hili, ni kwamba mimi nilikuwa mwanzilishi wa chama cha PAA, na hapa katika kaunti ya Kwale chama cha PAA mwaka wa 2022 tulipata mbunge mmoja, mbunge wa Kinango, mzee wangu Mzee Gonzi wa kutoka sehemu ya Kinango. Pia hapa tulipata elected MCAs hapa hapa Kwale. Kwa hivyo mimi kabla sijazungumza, ningependa kupeana shukrani zangu za dhati kwa wakazi wa Kwale kukumbatia chama cha PAA, kutupatia viongozi wa PAA ambao sasa wako bunge ya kitaifa na pia wako county assembly ya hapa Kwale. Kwa hivyo bila shaka kuna maswali, kuna atiati. Kuliendaje? Kulikoni? Juzi Mheshimiwa Kingi alikuwa anasukuma gurudumu la PAA, leo hii amekuja na kakake Mvurya anasukuma gurudumu la UDA. Bila shaka kuna maswali, si ndio? Kuna maswali, si ndio? Basi kabla sijazungumza yale mengine, nataka niliweke wazi ni kwa nini japo nilikuwa mwanzilishi wa chama cha PAA, leo hii nimesimama katika ukumbi huu ambao unauza chama cha UDA. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Mheshimiwa Rais wetu alianza mazungumzo na vile vyama tanzu ambavyo vilikuwa vinaunda mrengo wa Kenya Kwanza, na PAA ilikuwa kimoja ya vyama vile ambavyo vinaunga ama vinaunda mrengo wa Kenya Kwanza. Na lengo na shabaha ya rais wetu kuzungumza nasi ni kwamba aliturai tuweke nguvu pamoja. Manake mwaka wa 2022 Kenya Kwanza ilipoteza viti vingi kwa sababu ya mgawanyiko. Pahala ambapo Kenya Kwanza ilikuwa ni ipate kiti, tulikosa viti kwa sababu ya mgawanyiko. Na nitampatia mfano kule Kilifi, sehemu ya Magarini. Kule alipita ni mbunge wa ODM. Lakini ukiangalia zile kura zilizopigwa mrengo wa Kenya Kwanza ni nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya mgawanyiko kura zetu za Kenya Kwanza tuzigawanya, zingine zikaenda UDA na nyingine zikaenda PAA, na yule ODM akapata mwanya akapenyeza akaenda bunge. Na ndio maana rais akasema kwamba tusipochunga kilichotupata Magarini kitatupata mwakani, mwaka 2027. Na bila shaka hata hapa Kwale jambo hilo lilifanyika. Kwa hivyo kasema badala ya kugawanya kura zetu baina ya PAA na UDA na tupeana mwanya wapinzani wapite katikati, tunataka 2027 PAA na UDA hapo Pwani iwe kitu kimoja, ili nguvu ziwe zaidi na wale wapinzani wasiwe na nafasi ya kupenya katikati ya PAA na UDA. Si maneno ya hekima hayo? Si rais alizungumza maneno ya hekima? Swali la pili ambalo tulimuuliza rais baada ya kuleta hoja hii, tulimwambia rais kwamba chama cha PAA si chama cha kawaida, ni kilio cha haki. Manake toka tupate uhuru, baada ya KADU kusambaratika, ilikuwa inaongozwa na kijana wa hapa hapa Pwani, Mheshimiwa Ronald Ngala. Baada ya KADU kusambaratika, sauti ya Mpwani ilisambaratika na ikasahaulika. Na ndiposa sisi wengine kura iliyopita tukasema kwamba ni lazima tufufue sauti ya Pwani kupitia chama ya PAA. Kwa hivyo tukamwambia rais, chama cha PAA si chama tu cha kisiasa, lakini ni kilio cha haki, ni sauti ya Mpwani analilia haki yake, upande wa mashamba, upande wa ajira ndani ya serikali, upande wa rasilimali yetu ikiwemo mambo ya bandari. Kwa hivyo hii chama tukiivunja tutakuwa tumevunja sauti ya Mpwani. Lakini rais baada ya kumwambia yale yote akatuangalia na akatupatia hakikisho ya kwamba mimi kama rais wenyu William Ruto, ikiwa hiki chama cha PAA mtakubaliana na mimi mkiweke kando, kilio cha Mpwani nitakibeba mimi kupitia mwavuli wa chama cha UDA. Kwa hivyo ikiwa shida ni ardhi, UDA itapigania ardhi ya Mpwani. Ikiwa shida ni rasilimali yenyu ikiwemo bandari, UDA itapigania rasili ya Mpwani. Ikiwa shida ni Mpwani kujumuishwa katika wafanyikazi ndani ya serikali, hilo lote litafanyika kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo mimi kama rais nawapatia hakikisho langu la kwamba hata kiwa PAA itasimama, shida na kilio cha Mpwani kitabebwa na chama cha UDA. Swali la tatu tulipomuuliza rais ni kwamba katiba haikuruhusu uwe rais wa maisha. Katiba inakuruhusu uwe rais wa miaka 10 peke yake. Je, leo hii rais, tuvunje chama cha PAA tuje kwako kwa sababu imetupatia hakikisho ya kwamba utambeba Mpwani kama mwanao, lakini mwaka wa 2032 wewe hutataka urais tena, sisi wa Pwani utatuweka wapi? Manake utakuwa umetoka na chama ya PAA imekufa, kutaingia mtu mwingine ama rais ambaye hajali kilio cha Mpwani. Je, tutafanya nini sisi wa Pwani ili hali chama chetu tutakuwa tumekizika katika kaburi la sahau? Rais akasema ya kwamba ikiwa hilo ndio wasiwasi wenyu, basi hiki chama cha PAA msikivunje. Hiki chama cha PAA msifanye nini? Msikivunje, kiendelee. Lakini na warai kwamba mwaka wa 2027 chama cha PAA kisisimamishe wagombeaji katika nyadhifa za kisiasa. Wale wote ambao wanataka kutafuta nyadhifa mbalimbali za kisiasa kupitia chama cha PAA mwakani, sasa waje katika chama cha UDA watafute nyadhifa zile kupitia mwavuli wa chama cha UDA, ili mwaka wa 2032, 2032, tukipata rais ambaye hajali kilio cha Mpwani, chama cha PAA kitakuwa kiko pale. Maanake kwa sasa chama cha PAA hakivunjwi. Na hapo ndipo tukapeana mikono na rais, Tukamwambia sasa tunaweza kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kwale, mwaka ujao chama cha PAA hakitaweka wagombeaji wowote katika wadhifa wowote katika Jamhuri ya Kenya. Wale ambao walikuwa wanainua ama wana fikra za kutafuta viti tofauti tofauti kupitia chama ya PAA, sasa wote watatafuta nyadhifa zile kupitia mwavuli wa chama cha UDA. Na mwaka wa 2032 tukipata rais hasidi, tukipata rais mkora, tukipata rais ambaye hajali kilio cha mpwani, chama cha PAA kiko pale. Manake wahenga wanasema kwamba ni tsungiro ya kwehu. Mnaelewa tsungiro amba? Mnaelewa? Iko kibindoni. Ni sawa? Iko wapi? Kibindoni. Kwa hivyo kwa sasa PAA iko kibindoni. Mwaka wa 2032 tusipopata mtu kama William Ruto kuendelea, tupate mtu ambaye anabagua na hajali mpwani, PAA itapambana na yeye. Manake kwa sasa tumeweka ni kibindoni mwetu, ni silaha yetu. Haya ndiyo mambo ambayo tulikubaliana wanapaa pamoja na rais wetu. Ndio maana leo hii mnaona ndugu zanguni hapa kina Ndoro, hebu njoo hapa. Wale wenzako wako wapi bwana? Ile jeshi la PAA ambao lilikuwa hapa Kwale, wengine hawako hapa, lakini wote wamekuja katika mwavuli wa chama cha UDA. Hawa ndo walikuwa MCAs wa chama cha PAA hapa hapa katika Kwale hii. Mimi nataka niwaambie jamaa, kuanzia leo gavana wetu hapa Kwale si mwingine ni Mheshimiwa Fatuma Achani. Bas, hiyo ndo mwelekeo ya PAA sasa. Nendeni mkapumzike. Sasa Mheshimiwa Achani, jeshi lako hili si langu tena, hili ni jeshi lako na ni jeshi nguvu kazi. Kwa hivyo hilo lilikuwa nataka niliweke wazi ili tusianze baadaye tuseme haya Mheshimiwa Kingi ndio huyo. Juzi alikuja na PAA, leo hii amekuja na jazi ya yellow. Kwa hivyo kuanzia sasa kwenda mbele mpaka mwakani, sote tunasukuma gurudumu la chama cha UDA. Na tulipokuwa kule Ikulu na kakangu Salim Mvurya, siku moja mimi na kakangu Salim Mvurya tuliitwa kule Ikulu na rais akasema kwamba nataka niwatume Pwani, wewe na Salim nataka niwatume Pwani ili muhakikishe kwamba chama cha UDA Pwani ndicho chenye usemi na UDA ndo baba lao hapa Pwani. Na hii safari tumeanza mimi na kakangu Mvurya. Mwaka 2022 Mvurya alikuwa anaenda hivi na Kingi anaenda hivi. Lakini mwaka kura ya mwaka ujao Kingi na Mvurya sasa wanasukuma upande mmoja. Ole wao wale ambao watasimama kinyume chetu. Manake ni gharika hii. Ukiona Mvurya na Kingi wamesimama pamoja, ndugu yangu, angalia kwa kwenda. Na wale ambao wanasema eti pwani hii ni ngome ya chama fulani, nataka niwaambie hivi, baada ya matokeo ya kura ya mwaka ujao mtajua pwani ni ngome ya chama cha UDA. Manake tutasafisha kuanzia rais hadi MCA, kuanzia Rais Ruto, Gavana Achani, wabunge timu yetu iko hapa, MCAs wa UDA, seneta wa UDA. Tunataka tupige 6 piece hapa Kwale. Manake ndugu zangu, nataka niwaambie hivi. Rais wa Jamhuri ya Kenya si ndiye party leader wa UDA? Si ndio party leader wa UDA? Sasa ikiwa unataka kwenda kwa Ruto, ya nini utumie njia ya kwenda mbali? Wewe airport iko hapa, si ndio? Mheshimiwa Chani, airport iko hapa. Ukitaka kwenda airport unapasua hapa, unafika pale. Unaabiri Jambo Jet, unaenda Nairobi. Kuna watu watakuja hapa, watuambia toka hapa wende mpaka Kwale mjini, uzunguke kule ndo uje hapa airport uabiri ndege. Yaani kio unataka Mheshimiwa Ruto utaenda kwa chama ingine upitie wapi halafu rudi tena hapa UDA. Kalamu naye nyemuno. Nu kalamu naye nyemuno. Rais ni wa UDA, gavana wa UDA, hawa wote ni wa UDA. Sisi tunaenda kwa Mheshimiwa William Ruto direct. Hatutaki kupigana na mabrokers hapa. Ha? Tunaenda direct bila mabrokers hapa katikati. Si ndio? Ndio maana tunasema kwamba sisi wana UDA tunasema kwamba kutoka rais mpaka MCA tunaweka wheelbarrow ngapi? Wheelbarrow ngapi? Na sisi hatusemi tu wheelbarrow 6, tuna sababu. Na gavana alikuwa hapa ambaye alimpisha gavana Mama Achani amechukua muda wake kutueleza yale yote Mheshimiwa Ruto ameyatekeleza ndani ya miaka 4 ya uongozi wake. Kiwa ni barabara zimejengwa, kiwa ni masoko inajengwa, kiwa ni majumba affordable housing zinajengwa, ni kulainisha mambo ya afya bora inalainishwa. Mwatakani wa Kwale. Mimi nataka niwaambie hivi wakazi wa Kwale, manake ninyi na Kilifi mlifanya madhambi hayo hayo mamoja. Mwaka wa 2022 kura ya urais ya Kwale chache sana ilienda kwa William Ruto. Ndosho sosho. Tuseme kweli, Kilifi akafanya hivyo hivyo kule. Hatukufikisha 30% hapa Kwale na Kilifi. 30% chini ndio ilienda kwa Mheshimiwa Ruto. Over 70% ya kura ya urais ya Kwale na ya Kilifi zote zilikuwa ngapi? Zilikuwa chini. Lakini nataka niwaambie hivi wakazi wa Kwale, ingekuwa William Ruto ni mtu wa chuki, baada ya kuapishwa kama rais angesema tupilia mbali pwani, waliniacha nami nitawaacha. Lakini Mheshimiwa Ruto hakufanya hivyo. Hata baada ya kumnyima kura, alichukua mpwani na shida zake akamweka pahala ambapo anamhudumia vilivyo. Kwanza katika serikali yake, badala ya kumsukuma mpwani nje, ametushirikisha ndani ya serikali yake vilivyo. Na ndio maana hivi leo tuko na kakangu Mvurya hapa ambaye ni waziri. Si waziri tu, lakini waziri tajika. Hayo yote ni mapenzi ya Mheshimiwa Ruto. Hapa hapa Kwale tuko na directors katika parastatals za serikali. Mapenzi anatuonyesha. Tukivuka tukiingia hapa hapa Mombasa, tuna waziri Joho. Mapenzi si mapenzi? Ruto na mahaba na sisi mahana. Uvuke Mombasa, mbali na waziri Joho Mombasa, tuko na directors wengi na wenyekiti wa parastatals kadhaa hapa Kenya. Ni mapenzi si mapenzi? Uvuke uingie Kilifi, tuko na speaker wa Senate kule Kilifi. Ametupenda hajatupenda? Hiyo yote anafanya baada ya sisi wa Pwani kumbwaga mwaka 2022. Nataka niwaambie Wakwale, fadhila huenda fadhila.
Huyu bwana ametuonyesha nini? Upendo mkubwa. Mwaka ujao mwezi wa 8, haki lazima ende kwapi? Kwa haki. Na kitu ambacho nataka nikiweke wazi, ule upendo wa Mheshimiwa Ruto kwa wanakazi ama wakazi wa Pwani. Wakati tunapiga campaign tulifika hapa na kuna wazee waliongea wakati ule, waziri inaitwa ile charter, the county charters. We waziri, unakumbuka tulikuja kila county na rais alikuwa anataka kuweka zile county charters, na kina mama walizungumza hapa, vijana wakazungumza hapa, wazee wakazungumza hapa, na kila mtu. Kuna mzee mmoja akasimama akazungumza mambo ya port, bandari ya Mombasa. Ni kwa nini? Na akauliza ni kwa nini utendakazi wa bandari ya Mombasa umehamishwa kutoka pwani ukapelekwa Naivasha? Kuna mzee alizungumza mpaka karibu kulia hapa hapa Kwale. Na pia mkazungumza mambo ya mashamba yetu kama wapwani hapa Kwale. Mwezi hauishi pasipo wakazi wa Kwale kuvunjiwa makao yao, chausa ni mabwenyenye mazirehala mashamba gakweo ndojo sojo. Hiyo shida bado iko haiko? Lakini angalieni vile William Ruto amefanya. Baada ya kuapishwa, Mheshimiwa Ruto kwa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mpwani, kile kitu cha kwanza William Ruto alifanya ni kuonyesha wazi kwamba anajali maslahi ya mpwani. Wale ambao waliangalia runinga pale Kasarani, Mheshimiwa Ruto baada ya kuapishwa, manake alitumia Biblia, ni Mkristo. Baada ya kuweka Biblia chini alizungumza kitu pale. Mnakumbuka ni kitu gani? Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ngojeni niwakumbushe. Baada ya kuweka Biblia, lile agizo la kwanza la rais, wazungu wanaita executive order, presidential executive order number 1 la Rais Ruto ni kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa iregeshwe Mombasa, iregeshwe wapwani wenzake. Atupenda hatupendi huyu? Ni mapenzi si mapenzi? Ni mahaba si mahaba? Sasa ikiwa huyu bwana tumemnyima kura, ameapishwa, na badala kutupiga teke, cha kwanza ni kuonyesha kwamba anapenda mpwani. Ni rafiki si rafiki? Angalia upande wa mashamba. Huyu Mheshimiwa Achani huyu, watu wake tulikuwa nao kule Ocean Beach Malindi. Magovernors wote 6 wa pwani mwaka jana tulikaa pale Ocean Beach Malindi, na kila gavana wa pwani akaambiwa aende kwa kaunti yake aangalie yale mashamba yenye utata, yale mashamba ambao wananchi wanahangaishwa, afanye orodha yake. Ile orodha ipatiwe Waziri Joho, Waziri Mvurya na Spika Kingi ili tumpelekee rais. Gavana Achani alikuja na orodha yake akaitupatia. Tana River akafanya hivyo, Lamu akafanya hivyo, Kilifi akafanya hivyo, Taita Taveta akafanya hivyo. Mashamba yote yenye utata hapo pwani sasa yako mikononi kwa rais na serikali yake. Na kadri tunavyozungumza hapa, mimi nataka niwaambie wakazi wa Kwale, Rais William Ruto amezungumza na mabwenyenye wanaomiliki mashamba Kwale, wanaomiliki mashamba Kilifi, wanaomiliki mashamba Mombasa, wanaomiliki mashamba Tana River, wanaomiliki mashamba Taita Taveta, wanaomiliki mashamba Lamu. Na ile mazungumzo ni kwamba wakubaliane bei, wale mabwenyenye wapatiwe pesa, ile shamba lichukue na serikali, na mpwani Mkwale apatiwe title deed, abaki pale pale kwa lile shamba, angalau dignity, utu umregelee Mkwale. Huyu bwana atupenda hajatupenda?
Halafu baada ya haya yote, hapa Kwale tunapata bado kuna vidudu mtu eti wanasema one term. Ndugu yangu, ndugu zanguni, kina mama, kina baba na vijana wenzangu, Kenya hii tangu iumbwe hatutapata rais ambaye amechukulia kwa uzito masala yanamwathiri mpwani kushinda Mheshimiwa Ruto. Hakuna. Si barabara, si masoko, si ardhi, si uchumi wetu. William Ruto amechukua pakacha la shida za mpwani ameliweka kwa kichwa chake. Na ndio maana tunasema kwamba inyeshe isinyeshe, mwezi wa 8 mwakani kura yetu ya urais inaenda wapi? Inaenda wapi? Inaenda wapi? Ndio maana tunasema tutam. Wa Kwale, nataka munionyeshe kwa ishara kwamba sisi tunasema tutam, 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 tutam. Acha tuone. Mimi nataka nione wale mahasidi wale, na nitawaita hapa sasa hivi. Tutam, tutam, tutam. Na hii ndio mambo inataka kufanyika. Na kwa sababu tunataka tutam ifike mashinani, tarehe 23 mwezi wa 4 hapa Pwani kutafanyika zoezi ambalo halijafanywa na chama chochote cha kisiasa. For the first time, chama ya UDA itafanya uchaguzi wa mashinani katika polling station, si kwa kijiji wala kwa ward, katika polling station. Zile polling station za Kwale ambazo ni zaidi ya 500, kila polling station itachagua watu 20 tarehe 22 mwezi wa 4. Na wale 20 ambao watachaguliwa, wale sasa ndo watakuwa jeshi la mstari wa mbele wa Mheshimiwa William Samoei Ruto katika vita vyetu vya tutam. Na hapa Kwale tayari watu wamejisajili. Sasa kuna mawili. Ikiwa wewe umejisajili katika zoezi la tarehe 23, wewe ni mgombeaji, you are a candidate. Tumeelewana? Ikiwa umejiandikisha katika zoezi hili, wewe unakuwa candidate. Na kuwa candidate, mwanzo lazima uwe ni mwanachama wa chama ya UDA. Pili, lazima uwe ni mwanapiga kura katika polling station ile. You must appear in the IEBC register for that particular polling station for you to contest in that polling station. Kwa hivyo haya mawili ni muhimu. Ukiwa unataka kuchaguliwa kwa polling station, mwanzo jisajili kama UDA member. Pili, hakikisha wewe ni mpigaji kura katika ile polling station ambao unatafuta wadhifa. Wale ambao si wana UDA, they are not registered as members of UDA, lakini wanataka kwenda kupigia kura watu wao, siku ya tarehe 23 unaruhusiwa kwenda piga kura, ili mradi uko registered kupiga kura katika polling station ile. Kwa hivyo usiseme kwa sababu mimi sijawahi kujisajili kama mwanachama wa UDA siwezi kwenda kupiga kura. La hasha. Yule candidate ndiye anafaa kuwa mwana UDA na pia mpigaji kura wa pale. Lakini wewe ikiwa unataka kwenda kupiga kura candidate wako, haijalishi kiwa wewe ni member wa UDA, ili mradi tu you are a registered voter, nenda kapigie kura candidate wako. Tumeelewana? Kwa hivyo wale wote ambao wamejisajili as candidates, mfanye kampeni kubwa. Tunataka polling station zote za Kwale zifurike siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi, all the polling stations za Kwale tunataka kuwe na line ndefu ndefu ili tupate jeshi la Mheshimiwa William Ruto, jeshi la two term. Mumenielewa mambo ya kura za mashinani?
Na gavana Achani, kuna constituencies zingine hazijapiga 100%, hazijasajili 100%. Nafikiri commissioner wetu Jimmy Kahindi yuko hapa. We have up to the 10th, si ndio? Commissioner, we have up to the 10th. Okay? Kuhit 100% gavana. Hatutaki viti vingine, tunaenda uchaguzi na viti vingine havina candidate kabisa. Na hakika kwamba kufikia tarehe 10 mwezi huu constituency zote za Kwale zitakuwa zimepiga 100% registration of the candidates. Tumeelewana ndugu zanguni? Tumeelewana wana UDA? Basi wakati umefika kwamba nyinyi nyote ambao mmekuja hapa lazima ni wazawadi, sio? Mimi nataka kila mtu ni mzawadi hapa, ila akirudi nyumbani awe yuko sawa, si ndio? Lakini lazima mujaze mpaka munifikie hapa hapa. Kwa hivyo mtoke kwa mahema, wale wote ambao wako kule juu kule viwanjani kule, njoni njoni, na usilaumu usipokuja, usinilaumu maana unakwenda mzini bila kitu. Wale wote
Haya.
hata wewe. Nani ataendesha? Nani ataendesha hapa?
Harambee! Harambee! Tuje, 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 tuje. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Watu wake waje, waje, walio kwa tensi watoke. Harambee! Walio kwa tensi watoke, that other side. Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wapi vidole vya Daktari Ruto, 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 Ruto. Aya, kofia juu, kofia juu, kofia juu, kofia juu. Ewe Ruto. Wewe ndio kawaida. Kuchukiwa ndio kawaida. Baba Ruto usife moyo. Baba Ruto usife moyo. Chimba chimba.
Gavana, so utawatangazia wabaki, watashughulikiwa sisi.
Haya,